Bwana Yesu asifiwe. Habari yako? Nashukuru Mungu kwa kuwa ameniweka hai siku ya leo na ili niweze kumtukuza na kufanya kazi yake ile yenye aliniita nifanye hii dunia. Nashukuru sana kwa kila mtu mwenye amekuwa akikuja hapa na ana watch, ananipa subscribe. Mungu akubless tu sana. Na wenye wanauliza maswali, namba yangu naiweka, zingine nakuta bado sijaeka juu nasahau kuweka namba, but nashukuru sana kwa wenye wamekuwa wakituma message na swali, na nilisema asanti. Heri ukwange unatuma WhatsApp message like a voice note, juu nitaisikiza vizuri na nitaielewa. Kuliko sometimes message nitakosa kuielewa, lakini ukituma voice note naielewangwa sana, uchanganye na lugha zote nitaielewa. Na Mungu akubless sana wewe mwenye umekuwa ukiwa na maswali. Usikuwe tu mtu mwenye huulizi swali juu utasaidika. Ukiwa mtu wa kunyamaza hutasaidika. Kama mfalme alisema tu anyamaze na hiyo ndoto yake, hangepata kuelewa ndoto. Na ndio napendanga sana kuongelelea sana mambo za Joshua. Juu hiyo kitu inatufunzanga kitu mzuri sana na kitu ya maana sana kwa maisha yetu. Ukikaa na kitu usipouliza, utaishingi tu kukua peke yako. Wewe ndio unajua. Pengine ungejua uweze kuipinga, pengine ungejua uweze kuiombea na ili ije. Na ujue kitu ingine nawafunzanga ni Mungu anaweza sema siku ni tatu. Siku, yani namba tatu, unaweza pewa namba tatu. Namba tatu, ukipewa namba tatu, unakosa kuelewa inamaanisha nini. Namba tatu inaweza kuwa inakuwa ni inaweza kafika na 3 days ama inaweza kafika na 6 days. Is it 6 or 9? 9 days. Any, you can count anything yenye inafika na 3 3. So huwezi sema ati juu niliota na 3, my blessing zitakuja na 3 days ama itakuja na number 9. You see? So inaweza ka take long but it will come. Itafika. Kwa hivyo ukiona kitu kuanga mtu wa kuuliza, na ndio ili unaweza kupewa at least kitu tunaitanga clue fulani, ndio ujue life yako mahali inaelekea na mahali unaenda, na ndio ujue una glow spiritually ama you are dead spiritually, ama wewe ni mtoto wa kiroho ama uko grade gani ya kiroho. Juu unajuanga hii mambo yote through ndoto, through kusikia voices, through vision. Na kama huna hizo zote tatu, sijui unaweza saidika aje. Na hiyo yote nasemanga, ukipata haupati hizo vitu zote, kuna kitu yako imeibiwa. Na most sisi tukisema, as in mtu akiglow like me, nawapa mfano na mimi, ndio nijue yani nianze kuglow spiritually, sikuwa najua kuna kitu inaitangwa dead in spiritually or umekufa kiroho, ama wewe ni mtoto kiroho, ama hata hujui kiroho ndio nini. Kama haujui mambo za kiroho, huwezi elewa mtu anasema nini. Unaonanga ni kama haumuelewi, juu haujui, juu huja experience, na ndio inatakanga u experience through ndoto zako. Ukipapanuliwa ndoto zako, upewe tafsiri mzuri ya ndoto zako, unakujanga kujielewa we ni nani. Haya basi, leo tunaongelea about ufunguo. Ufunguo kitu kama hii. Inaweza kakuwa ni ufunguo ya gari, inaweza kakuwa ni ufunguo ya nyumba, inaweza kakuwa ni store key, kama hao wenye tunaitanga storekeepers, inaweza kakuwa ni any kind of, but ni ufunguo. Ukiota unapea mtu ufunguo, wote unampea mtu ufunguo, samahani.
Wote ukimpea mtu ufunguo, unamkabidhi mkononi mwake hivi. Unampea ufunguo. Iwe ni mtu kama tuseme kama wa familia yako, ama rafiki, ama mtoto wako. Lakini umemkabidhi ufunguo wenye wewe umetoa kwa mfuko ama umechukua mahali ukamkabidhi. Inaonyeshaje? Ama inaachilia nini? Inaonyesha uko na ufunguo. Already umepewa ufunguo na Mungu. Ufunguo ni ufunguo wa maisha. Ufunguo ni ufunguo wa maisha. It's like a new beginning. Umefungua ama umeona huyo mtu ameenda na amefungua, ama wewe mwenyewe umefungua na ukampea mtu. Ushafungua maisha yako. Juu ufunguo ni kufungua maisha yako. Ufunguo unafungua maisha yako. Ukiona umempea mtu, inaweza kakua ufunguo ushafungua utajiri. Inaweza kakua umefungua kuglow kispiritually. Inaweza kakua umefungua maisha yako kunawili. Inaweza kakua umefungua mambo mazuri sana. Na hapo unafaa uombe Mungu sana ndio hayo mambo yatimike. Hayo mambo yenye umefungua, hayo mambo ufunguo iko nayo, ifungue kabisa. Unaweza kuwa pia yana mambo mabaya. Inaweza kakua ina mambo mabaya. Mambo kama nini? Kumpea mtu mwingine ufunguo pia inaweza kakua ni hatari kubwa sana kwa maisha yako. Sababu ufunguo wako haufai kumpea mtu. Unaelewa? Anaweza kakua anakuja anafungua maisha yako, anaiharibu na anafunga. So wewe utakuanga tu unasema hata sijuangi ni nini inaendeleanga kwa maisha yangu, sijui ni nini mbaya, sijui ni nini. Kujuu ulimkabidhi mtu ufunguo. Hello? Kwa hivyo ukiona umepea mtu pia, usirelax. Kama hiyo ndoto ina, yani tafsiri ya ndoto, na ndio uelewe wewe ni nini haswa ninamaanisha. Lazima hiyo ndoto useme vizuri mpaka the last minute. Ufunguo ilienda aje, ulipata ufunguo aje, ama ufunguo ilikuwa aje, ndio mtu aweze kukuelezea vizuri. Ndio tujue ama ufunguo ni kunyang'anywa umenyang'anywa na malaika wa shetani kwa ndoto. Juu unaweza pewa kitu na Mungu, alafu juu shetani ako hapa na wewe, anakuomba huo ufunguo. Wewe na wewe unampea juu amejivisha sura ya mtoto wako, sura ya rafiki yako, sura ya pasta wako, sura ya mtu mwenye unamwamini sana. So utakosa kumkabidhi ufunguo. Na hiyo inaweza kakua inahatarisha maisha yako. Kwa hivyo ukiota kitu kama hiyo unafaa uombe sana. Ukiota wewe mwenyewe ndio uko na huo ufunguo unautumia kufungua mamilango. Unafungua hii mlango na unafungua hii ingine, milango yako ya baraka umeifungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota unafunga, umefunga mlango na umetoka. Inaonekana ina hiyo mlango yenye umefunga ikuwe ni ya nyumba ama ya gari ama ya kanisa ama ya mahali tu ama ya workshop yako, umefunga na umeenda. Hiyo ufunguo uiombee sana. Juu wewe umeaminika, unaaminiwa na unaaminiwa kwa ufunguo. Ukiona mtu mwenye anakabidhiwa ufunguo wa kiroho, sio mtu hivi hivi. Ni mtu ameglow na ni mtu amekuwa akiomba sana milango zake zifunguliwe, Ama afungie mabaya. Juu pia unaweza kafungia mabaya isiwahi kuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiota ndoto yoyote, kuanga unajaribu kujua the meaning. Na kwanza si hapo the key, the end, the beginning and the end. Ilienda aje? The beginning ilianzia aje? The end ilienda aje? Juu ukiniambia tu niliona ufunguo, how will I know? How will I explain to you? Nitakwambia tu hivi tu nimekwambia hivi juu juu, but sijui ama hiyo ufunguo ilienda ikafungua mahali ama ikafanya kitu kibaya. Unaona? Kwa hivyo nashukuru sana kwa mtu mwenye ananielezea ndoto from the A to Z. Ndio naweza kumwelezea. Lakini sisi tunatekingi ile ka point kadogo tu kenye kametushtua ama kale kenye kadogo tu tunataka kujua. Lakini mwisho hatutaki kusema ya mwisho ilienda aje. Hapo mwisho ndio inakuanga na key. Okay? Kama ulikuwa na ufunguo ulimpatia huyo, huyo alifanyia nini? Kwa hili sana na nilichange jina najiita Tabitha Maono. Barikiwe sana na usisahau kunipe subscribe. Kwa heri, nakupenda.